Na Ali Mwambungu. Haya, watafanya nini hapa KMC? Wako ndani ya box, jaribu kuchota mpira ule, lakini ameshindwa kufanya alichokuwa anajaribu kukifanya. Dua amefanya kazi yake ya ulinzi. Musa Malika Musa, usalama wa nyavu za KenGold uko mikononi mwake. Mpira hautaki kumfikia kama walinzi watakaa sawa. Tumbukiza ule, anaicheza Ismail Gambo, inagojewa, cheza hede, inagonga mwamba, inakaa kwenye kamba. Yes! Wanatangulizwa KenGold, wanatikiswa KenGold, wanavurugwa KenGold. KMC wamepata kile ambacho wamekitafuta muda mrefu. Oscar Adam Paulo, wanadua mashabiki, wanazidi kuwa wanyonge. Walipoa hivi na wanapoa zaidi. Aliicheza Ismail Adam Gambo, lakini ikachezwa eda ikagonga mwamba ikamrudia tena Oscar Adam Paulo. Akasema nimekosa mara ya kwanza, hii mara ya pili siamini kama ya tatu itatokea. Akaliinua benchi la KMC, zinachakazwa. Kevin Patrick Yondani ameitumbukiza ile, nini atafanya kwa nafasi ile? Imewekwa chini, mkwaju wa penalty. Doya anafunika, ni mkwaju wa penalty. Mashabiki wa KenGold wanahesabu hili tayari, wameanza kushangilia. Kevin Patrick Yondani anapewa silaha na mchezaji wa zamani wa Simba Mwambungu. Ilisetiwa hii na akaenda kumcheza mchezaji Chikupe kwenye marejeo ya picha, ni kama alimguard katika namna ambayo imepelekea aende chini. Emmanuel Stephen Mpuka anatafuta bao la nne. Sele! Shughuli bado ni pevu. Seleman Rashid Salim, na hawana muda wa kupoteza. Kesi ilikuwa hapa, Mpuka aliwekwa chini na hukumu ikatolewa na Selemani Salim Rashid Sele Bwenzi, bao lake la nne. Omar Kapilima, Selemani Mwambungu, benchi la ufundi la KenGold kwenye hisia za furaha.